Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Magonjwa makubwa yanayowasibu ndugu zetu upande wa Simba ni pressure pamoja na kisukari. Kwa watadondoka wengi sana siku hiyo kama kuku. Yeah.
Na kitu kingine ambacho watu wamekuwa wakisema na kuna ndi sana ni kuhusiana na ujio wa Moses Phiri Yanga. Hii bila shaka umesikia, na hata msemaji wa Simba jana alijaribu kuijibu kwa kukanusha, lakini taarifa zilizopo ni kuwa Moses Phiri anaweza kajiunga na Yanga dirisha dogo la usajili. Hii vipi? Unamkubali Moses Phiri? Uko tayari kumpokea Jangwani?
Binafsi mimi nadhani Moses Phiri ni mchezaji ambaye ni halali wa Simba na mkataba na Simba na ni moja kati ya bull strikers, ni striker mzuri na kama itaipendeza benchi la ufundi, kwa sababu hii nchi yetu inaongozwa sana na wachambuzi ambao kila wakiamka wanawaza niandike nini ili mradi kwamba nipate likes na followers. Kwa hiyo kama imewapendeza kweli benchi la ufundi, na sidhani kama Simba atakubali kumwachia Moses Phiri, lakini bonge moja la striker kama atakuja Yanga itatupendeza zaidi.
Okay, unaweza kutupa mwanga wa mechi hii? Mechi hii inaenda kuwa mechi aina gani? Inaenda kuwa mechi aina gani? Mbali ya ushirikina, mbali ya imani ambazo zimekuwa zikiwekwa katikati, lakini hebu tuambie wewe unavyoiona inaenda kuwa mechi ya aina gani, mechi ya Jumapili Simba na Yanga?
Mimi katika games ambazo huaga sipati wasiwasi mwingi sana, asilimia kubwa huaga ni game hizi za dabi, hususan Simba na Yanga, kwa sababu toka Yanga imezaliwa 2035 moja kati ya timu ambazo wamezifunga mara nyingi zaidi ni Simba Sports Club. Kwa maana yake ni kwamba tunaendeleza ule mwendelezo tu, sawa, consistency ile ambayo kutoka kwenye game moja kwenda kwenye game nyingine. Niliwapongeza baada ya ushindi pale Tanga, baada ya kutufunga kwa matuta, lakini all in all ni kwamba tunakutana sasa hivi kwenye dabi ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu wa 23 24. Kwa hiyo ni kwamba Simba kwangu mimi ni kama mwembe wa uani, kwamba sasa hivi nimelala, nimeamka na natoka zangu uani, nachukua embe na rudi zangu magetoni kwangu naendelea kulila. Kwa hiyo ni kwamba Simba ni kama vile umauti tu, watu ujifiche sijui chini ya uvungu, umauti utatukuta. Kwa cha kuambia ndugu zangu wa Simba ni kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Bwana, siku zote tambo za mashabiki huwa ni tambo za kutia matumaini tu, huwa ni tambo za ushindi, si umeelewa bwana? Lakini hivi karibuni mechi kama tatu, kocha wa Yanga ameonekana kukosa usingizi, ameonekana akihudhuria zaidi mechi za Simba, kuanzia mechi za African Football League pamoja na mechi ya Ihefu, mechi za katikati pia bila shaka Singida pia nafikiri alikuwepo pale uwanjani kuangalia namna Simba inavyocheza. Huoni kwamba hii inaleta ishara nyingine kuwa mwalimu yuko makini zaidi na anauheshimu mchezo huu na chochote kinaweza kutokea ndani ya uwanja?
Au unajua ile ilikuwa ni 2 in 1 kwa wale watu ambao sielewa, kwa sababu kwanza tulipata faida ya kumwangalia Simba. Unajua kwa vilabu ambavyo vimeendelea na hususan hata Simba na Yanga na kwa Afrika kwa ujumla, tukiangalia watu wa kaskazini, kusini mwa Afrika pamoja na hapa wenzetu wa Kongo, moja kati ya vitu ambavyo wanavipenda na kuwa navyo ni kuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa video analyst. Yule ni yani yeye ni yupo tayari, ni mtu wa kwenda kusoma mchezo, kujua ni wapi ambapo wanapitika, wapi ambapo wapitiki, wana madhaifu yapi na pia ni wazuri sehemu ipi. Kwa ni kwamba kuna games ambazo kweli Gamondi alionekana, mechi ya National Ahly alikuwepo na mechi ya Simba na EF alikuwepo. Ni kwamba pale aliangalia kwa sababu National Ahly tupo nao group moja, club bingwa, na vile vile Simba ni game ambayo ilikuwa inafuata. Kwa ni kwamba lazima alikuwa ende akasome, anaona wapi kuna mapungufu, wapi pana mapungufu, na wapi wao ni wazuri na wapi sio wazuri. Labda nikwambie, unajua utofauti wa Gamondi na utofauti wa Robertinho ni kitu kimoja. Robertinho anapenda sana kwenda kuja kama vile kama Gamondi kwenda viwanjani, lakini tatizo la Robertinho ana tatizo la kusahau. Kwa anaweza akafika uwanjani akaangalia hapa panapitika, hapa hapapitiki, lakini Mr Objective akishafika kwenye gari ameshasahau kwamba nimeona nini na kipi ambacho kwa kumbukumbu, anashindwa kupoteza kumbukumbu. Kwa ni kwamba hata akisema kwamba aje angalie mechi ya Yanga, mwisho wa siku anasahau kwamba kipi ambacho amekiona na kipi ambacho kitamsaidia kwa ajili ya game inayofuata.
Yaani unatamani kucheka afu unashindwa cheka.
Okay, kwa kumalizia unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa kuelekea Jumapili? Nini unawaambia? Nini ujumbe wako kwenda kwa mashabiki wote wa Yanga?
Unajua kwenye dabi kama dabi, mimi ninachoweza kusema ni kwamba tujitokeze kwa wingi. Unajua game kwenye hizi za dabi, ikiwa Simba yupo nyumbani au Yanga akiwa nyumbani, moja kwa moja mtu ambaye anakuwa anapromote sana ile game ni mtu ambaye anakuwa yuko nyumbani, tofauti na mgeni, kwa sababu mapato yote ile ambayo anakuwa anapatikana kwenye mechi husika, 100% anakuwa anachukua yule mtu ambaye yupo kwenye game ya nyumbani. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba wananchi, hichi kimya kingi ambacho mnakiona ni kwamba msio na wasiwasi wowote, benchi la ufundi liko vizuri, Na namshukuru Mwenyezi Mungu, jana nilikuwa Victown kwa sababu timu ilikuwa imerudi toka ile majuzi. Nifika Victown mazoezi, vijana wanahari na wanaitaka sana game. Kwa ni kwamba Jumapili panapo majaliwa tutoke majumbani kwetu tukiwa tunaamini kwamba lazima pointi tatu muhimu tukazichukue. Kwa hiyo tukajazane kwa wingi ili kwa sababu mashabiki pamoja na wanachama ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo ni lazima tukape support wachezaji wetu ili kwamba tuweze kupata kile kitu ambacho sisi tunakihitaji, kwa sababu mwanzo wa msimu siku zote waga kuna malengo ambayo timu inakuwa imejiwekea. Sisi ni kwamba tumeshajiwekea malengo moja kwa moja kwamba kwa msimu huu na kwa msimu unaofuata, mimi nadhani until 2030 ndio huenda tukawaachia Simba na waonje ladha ya ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC.
Utabiri wako Jumapili ni goli ngapi kwa ngapi?
Simba atakula kwa sababu mara kwanza kwa jinsi nilivyoangalia, unajua moja kati ya timu ambazo kwa sasa hivi zina defense mbovu, basi Simba wanaongoza, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi 7 alizocheza, basi moja kwa moja ameondoka na clean sheet 2. Sawa eh? Na wakiruhusu yale makosa ambayo wanayafanya, tukiwakosa sana 4. Sawa? Lakini kwa sababu yani macho yao asilimia kubwa itakuwa ni kwa Aziz Ki Stefano. Lakini mimi ninachokuambia kwamba hii Yanga sasa hivi unaweza kumkaba Aziz Ki ukaja ukaumizwa na Maxi Mpia Nzengeli. Unaweza ukamkaba Maxi Mpia Nzengeli ukaja kuumizwa na Pacome Zouzoua. Unaweza kumkaba Pacome Zouzoua ukamkuta yao yao kasafanya yake. Kwa hiyo niseme tu, unajua kuelekea kwenye joto hili asilimia kubwa sana sasa hivi ya mashabiki wa Simba hata ile appetite ya kula wamepoteza. Kwa mimi nadhani niwaambie tu ndugu zangu, kwa sababu nilikuwa na mzalamu wa Simba leo, kile kitambi chote sasa hivi kinaendelea kuondoka. Kwa niwaambie tuendelee kula. Tuendelee kula, Jumapili tutawapiga kama kawaida, na insha Allah panapo majaliwa Jumatano tutakutana Tanga.
Bwana, shukrani sana. Bwana,
Yanga habari nyingine. Yanga msimu huu ikikutana na Yanga ya former coach Nabi, Yanga ya Nabi inafungwa goli nyingi sana. Kwanza uogopi, Yanga hii inacheza bila forward ambaye ni tegemezi. Ni Yanga ambayo tunatumia mawinga sana, ni Yanga ambayo tunatumia viungo sana kupata matokeo na bado tunaenda kuscore. Ni Yanga ambayo yoyote ambaye atakayetaka kuja kufunga, even Diarra anaweza akafunga. Kwa hiyo mimi niwaambie, nikiangalia kikosi chao siwabezi, kwa sababu mechi ya Yanga na Simba haijawahi kuwa mechi rahisi, sio dakika 90, sio nje ya uwanja. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, lakini mimi naamini kwenye quality ya wachezaji wangu, kuanzia fomu mzima ya Yanga, tukianzia upande wa mashabiki, tukaja benchi la ufundi mpaka kwenye pitch, tuko vizuri. Kwa mimi naiona Yanga yangu tukienda kupata ushindi. Na sisi hatupigi kelele sana, hatupigi tantalila. Ukiangalia mji umepoa, ila anayebweka zaidi bwana ni huyu Simba pori, huyu Simba wa mjini anabweka sana, anapiga kelele sana. Kwa hiyo niwaambie tu sisi hapa hatuwezi kupiga kelele, na niwakumbushe kwamba sisi tunaenda kucheza na Simba tukiwa tuko ugenini. Kwa hiyo zile pointi zetu tatu za ugenini tuenda kuzichukua tena kwa Simba.
Okay. Kwako brother Sako. Umemsikia dada ametamba kwamba wanakwenda kulipa kisasi na wana wasiwasi wote Jumapili ushindi ni wao. Kwako upande wako unasemaje?
Mimi nasema kwamba nilipoishia ndipo napoenda kuanzia. Nilipoishia kule Tanga ndipo napoenda kuanzia kwa Mkapa. Umeelewa? Pale kwenye ule mshono ule ndipo napoenda kutonesha ule mshono ili akashonwe tena. Ila nawaambia mashabiki wa Yanga ambao wana ugonjwa wa kisukari, sawa, wasije uwanjani, wabaki nyumbani. Ana pressure, asije uwanjani, abaki nyumbani, kwa sababu ambulance pale ziko mbili kama sikosei, kama si mbili au tatu, zitakuwa zitoshi. Watu ni wengi wale wa Yanga watakaye kuwa wanadondoka. Kwa hiyo na inastahili waangalie tu nyumbani kwenye mabanda umiza au nyumbani kwake. Alikijiona mimi na pressure bana, siwezi kwenda, manake moto wa Simba huu sio moto wa kifuu, huu ni moto wa fire. Umeona bana, wabaki nyumbani. Tarehe 5 ina mambo kadhaa, kuna goli 5 na 2-1, sawa. Kwa hiyo ninawaambia ukweli kwamba wasije na matokeo yao mfukoni, kwamba kwa sababu Gamondi mwenyewe ameona hebu ngoja kwanza nimsome kwanza huyu bwana nasikia amewasumbua sana Yanga, ngoja nimsome. Mechi ya Al Ahly alikuja na Simba, sawa. Mechi ya yule aliyomfunga EF akaja pale kuja kusoma mechi ya Simba. Kwa hiyo hajiamini. Jana alikuwa anaenda Bunju kwenda kuangalia mazoezi ya Simba wanafanyaje, sawa. Bahati mbaya akazuiliwa kuweza kufika Gamondi, nani huyo Gamondi hakuweza kufika kule, umeona. Sasa naambia kwamba Sisi kocha yetu hana pressure. Kwanza hana muda wa kwenda kuangalia marudio ya Yanga kwamba Yanga wana mfumo gani. Yeye anachotaka yeye ni kuingiza timu uwanjani, walete waje, watarudi kama walivyo, watarudi, watakuja kwa furaha, watarudi kinyonge. Sasa.